Dakika 30. Simba ndo wakujilaumu wao wenyewe. Lakini wakuwa wanaweza kuimaliza mechi ndani ya dakika 30. Hata shirikisho.
Simba au?
Kawaambie wasipokuwa makini watocheza hata shirikisho.
Shirikisho. Kwanza tukubaliane, ni kweli Kayoko aliuharibu mchezo kwa kuwanyima penalti mbili Simba?
Kwanza naungana nao au mashabiki wa Simba. Mavambo hastahili kucheza Simba hata kidogo.
Hastahili kucheza Simba. Kwa nini? Nilimuona.
Shabalala anamuuliza Kibu kule kwa Yanga goalkeeper nani? Babake.
Shabalala alikuwa anamuuliza Kibu.
Kibu kipa nani yule sasa.
Kuna watu washashtuka sasa hivi moyo pa.
Kwa Mavambo.
Wakisikia kuna mtu kale. Hawaja tayari. Na sababu milioni 1 za Young Africa ni kushinda mchezo wa dabi, lakini vile vile na sababu mbili za Simba kuushinda mchezo wa dabi. Kauli ambayo mimi nilikalili kutoka kwa Dosa Mavambo, japo yeye hapendi hilo jina, ila mimi nitamuita Dosa Mavambo, shabiki lialia wa Young African. Dosa, kwema?
Kwa hiyo niambie fresh.
Freshi? Mzima kabisa.
I say Mungu ni mwema kabisa.
Sababu milioni 1 na zile sababu mbili. Kubwa ni kubwa tu. Milioni 1 ni kubwa kuliko mbili.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeonaje mchezo lakini?
Mchezo mzuri sana sana.
Mchezo mzuri. Umevutiwa na kilichotokea uwanjani lakini?
Sana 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 sana.
Nataka uambie watu ambao labda hawakubahatika kuona mchezo dakika 90 zilikuwaje.
Waende kwanza, waende wakaitafute mechi.
Yaani hiyo unawalazimisha.
Na walazimishwa wakaitafute ile mechi. Bonge moja la game.
Ndio.
Niliwahi kukwambia Chagamba, moja ambapo vitu vitasababisha mechi kuwa nzuri ni Aucho kuamka vizuri, Mavambo kuamka vizuri, Charles Ahoua, Stefano Azizi, Yao Kouassi, Shomari Kapombe.
Ndio. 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 Ndio.
Balaa umeliona katikati ya uwanja.
Nimeliona.
Shida yenu nyinyi mnaangalia tu nani kafunga nani kafungwa.
Lakini kile si ndio cha mwisho, yani story iko pale, nani kapoteza, nani kapata pointi 3.
Ni muhimu hilo.
Story kubwa iko pale.
Hilo ndo story kubwa. Lakini angalia kitu kinachofanyika.
Kinachofanyika.
Angalia wanaume 22 wanapofanya kazi yao uwanjani. Hapo ndo utapata kujua mpira maana yake nini.
Sawa sawa.
Nilikwambia hakuna mchezo mgumu duniani kama football. Juzi ulimuona Shabalala.
Nilimuona.
Shabalala anamuuliza Kibu kule kwa Yanga goalkeeper nani? Babake.
Shabalala alikuwa anamuuliza Kibu.
Kibu kipa nani kule? Maana hawaendi.
Kwa maana yake ni kwamba ni Kibu alikuwa hajamuona hata golikipa sasa. Hajamuona hata kipa.
Kafunguliwa busa. Bibi yangu leo kuniambia ni ngumu sana kumpiga mtu fashion mwenye upara.
Akumpigia fashion mtu mwenye upara.
Yani
Sasa unaipigaje? Nywele hana.
ndio hayo mambo alienda kuwafanya Mwalimu Gamondi.
Tuambie ilikuwaje?
Kamchukua Pacome Zouzoua akamwambia Yao Kouassi, nyinyi wote mnajuana mlivyocheza tangu Asikimemosa. Huko kamwambia Boka, huko kamwambia Max, nyinyi mnajuana tangu mlivyokuwa Kongo. Twendeni uwanjani. Twendeni.
Uwanjani.
Fabake Simba dakika 60 na 70 kakaa nyuma huko. Shabalala anamuuliza Kibu, goalkeeper kule kwa Yanga nani?
Ni Diarra au yuko nani?
Fabake zake hawaji. Hawaji.
Wanatafutana.
Hawana tafutana, lakini mechi ilikuwa ni nzuri sana. Of course tumefurahia sana mpira, tumeenjoy mpira namna Simba walivyocheza. Binafsi Simba walivyocheza dakika 30. Simba ndo wakujilaumu wao wenyewe. Lakini wakuwa wanaweza kuimaliza mechi ndani ya dakika 30.
Kwa hiyo hapa wajilaumu wenyewe.
Wenyewe wao ndo kukaa kulaumiana.
Wao ndio walitakiwa kuimaliza mechi.
Wao ndo kukaa kulaumiana.
Wakae walaumiane.
Kwa nini hatukuimaliza ile mechi?
Kwa nini unasema kwamba 30 walitakiwa kumaliza mechi?
Unaona nafasi walizozipata? Ateba kapata yeye na kipa. Lakini Ateba aliingia uwanjani kwa mind yake kwamba mimi nataka kutimiza ahadi.
Ile niliwaahidi nitawafunga Yanga.
Ile ndio iliharibu ile. Dabi inahitaji one chance tu kuimaliza. Yanga amepata nafasi ngapi?
Clear ilikuwa ile ambayo ya mwanzoni kabisa, nikapiga Aziz Ki, ikamgonga goalkeeper, ikagonga mwamba, akachukua tena.
Imeisha. Na ukiangalia kwenye statistic ya ile mechi, Yanga kapiga on target 3, Simba 2.
Simba 2 Yanga 3.
Yaani mechi nzima. Off target Simba kapiga 3, off target Yanga kapiga 2. Mechi nzima hiyo. Kona wamepishana moja. Kwa hapo unapata picha ilikuwa ni mechi ya namna gani. Ndio maana mimi nikasema nimewapongeza Simba kwa namna walivyokuja ndani ya dakika 30. Wangekuwa na makini au wangekuwa na ubora zaidi, wangengemaliza ile mechi mapema mno.
Ilikuwa inaisha dakika 30. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Ateba angeingiza kile chwa, ilikuwa imeisha.
Kwani wewe jiulize, Ateba angempa pasi Kibu ingekuwaje?
Kaka, na ninavyomjua mimi Kibu, ile ingeenda kutoboa nyavu kwa ndani ile.
Kibu na Diarra. So Ateba angechopu ule mpira ingekuwaje?
Goli.
Ateba ikataka kumpiga chenga, na chenga yake ya kizamani, wenzake chenga za vile watu wanatanguliza mguu kwanza. Umemwona mechi ya Joseph Guede dhidi ya Simba? Kuna mechi ilitoka 2-1. Ilipigwa pasi ndefu na Aucho. Guede akashusha chini namna hiyo. Alipokuja akamdanganya Ayubu na mguu, mpira akatoka nao kule mpaka Ayubu anakuja kushtuka, Joseph Guede yuko kwenye bendera kule.
Kitambo.
Lakini Ateba alitaka lazima mimi nitimize ahadi yangu.
Na yule alitaka kumfunga goli la mateso mateso hivi. Alitaka atambae kwanza.
Chagamba. Ateba alichokosea ile ahadi yake kaitoa kabla ya wiki mbili. Yaani baada ya wiki mbili.
Ilitakiwa atoe lini?
Kabla ya mechi. Yaani kesho mechi toa ahadi.
Ili watu wasifanye mazoezi.
Wewe si unajua ya mambo.
Nakwambia Baka alikuwa nao hivi kwa hivi, akitema mate anambia nipe unataka.
Baka wa Zanzibar wote mashabiki wa Yanga wamwambia wewe yule mjinga asifunge.
Akifunga tu.
Urudi Zanzibar.
Hii.
Nimepokeza salamu Baka kaambiwa na Zanzibar, Ateba akifunga urudi.
Dosa. Urudi da Zanzibar.
Urudi Zanzibar.
Tiketi yako haipo.
Kule Morogoro akamwambia Dickson Job. Ndio maana pale ukiangalia pale kuna nani Jamhuri ya Muungano. Zanzibar na Tanganyika.
Tanganyika.
Dickson Job
Ibrahim Bacca. Lakini pamoja na yote, wengi hata mashabiki wa Simba wanasema kwamba mechi ingeisha vizuri kama Kayoko angezingatia zile sheria 18, 17 zile. Wanasema ya kwamba zipatikana penalti mbili ambazo na hakika hata ushajiridhisha kurudia video zake. Kwanza tukubaliane, ni kweli Kayoko aliuharibu mchezo kwa kuwanyima penalti mbili Simba?
Kwanza naungana nao au mashabiki wa Simba wanaomlaumu Kayoko. Naungana nao, wao wanajua mpira. Sababu sio Watanzania wote tunafahamu mpira. Au mimi naungana nao. Mmoja mtu ambaye ameiharibu dabi ni Ramadhani Kayoko.
Kumbe refa kweli nao unakubaliana naye kwamba aliharibu vitu.
Nakubali kauharibu dabi na momenti zake. Lakini huwezi kijirafu kidogo pi. Kidogo pi haiwezekani. Palikuwa na clear penalty ya Kibu Denis.
Kibu na Baka au Kibu na Mudathiri? Kati ya hizo ipi sasa ambayo ilikuwa ni clear kwanza? Tuanzie hapa. Kibu na Baka tumeiona.
Wewe elewa, Kibu alistahili kupata penalty kwenye ule mchezo.
Sawa, alistahili kupata penalty. Haya, sawa. Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo tukubaliane kwamba ingekuwa labda 1-1.
Kule
Kule wapi?
kwa Musonda.
Kwa Musonda 2-1. Lakini wana Simba wanaamini kabisa kwamba penalty zilizonyimwa ni 2 clear.
Wewe unafuatilia mpira. Umeona ile tukio la nani? Prince Dube na Abdulrazak Hamza. Ile unatafsiri nini?
Ile kadi ile nyekundu ile ya kuitoa.
Kadi gani? Kadi ziko mbili. Sasa yeye alitoa. Shida sisi wenyewe wenye hizi timu ndio tunomlea Ramadhani Kayoko.
Mnamaanisha nini sasa? Ninyi ndio mnampanga kwani?
Chagamba, hao wenye hivi vilabu unaona? Sijui Simba, Azam, Yanga, sijui timu gani, wote wananufaika na hao waamuzi.
Wananufaika.
Na hao waamuzi. Na ndio wanawavimbisha. Leo hii ukienda ukimtazama Ramadhani Kayoko ana kitalu cha manzi.
Kitalu kiwanja.
Wewe unajua kitalu?
Kiwanja.
Jumba.
Sasa si mambo yake mwenyewe yale, maisha yake binafsi.
Mambo gani? Mambo gani?
Kwa hiyo unahisi kwamba anaishi kwa urefari?
Sasa anaishi si ndo kazi yake?
Huenda ana zingine ambazo mimi naye hatuzifahamu.
Wewe hayo mambo huyajui.
Sasa hem tukubaliane.
Lakini wewe nenda kamuulize Ramadhani Kayoko ule ukuta kule umejengewa na nani?
Nani kamjengea?
Achana na hayo mambo.
Sasa ndio utuambie, sumelianzisha.
Wewe achana na hayo mambo. Wewe achana na hayo mambo.
Sumelianzisha.
Sisi wenyewe wenye vilabu ndio tunawalea marefari.
Mnawalea sasa.
Wenyewe. Simba leo anamlaumu Kayoko. Nenda karudie mechi ya Azam Oktoba 27.
Mwezi jana, mwezi jana bwana.
Nenda kaangalia hiyo mechi.
Ya mwezi jana ile au?
Kipre Junior anakatuliwa na Enoch Inonga ndani ya boksi.
Hiyo ya msimu uliopita, ya msimu uliopita.
Ramadhani Kayoko yule yule anakuambia twende.
Tondokeni, mnachelewesha.
Simba anakuambia yule ndo refa bora.
Wewe walikwambia ndio refa bora.
Wao wenyewe Simba anakuambia wewe Kayoko ndo refa bora.
Alafu mashabiki wenzako wa Yanga anakuambia kwamba Kayoko anastahili kuchezesha World Cup.
Mavi yake. World Cup ya nchi gani?
Kwa kiwango chake.
Kama anashindwa kuchezesha chana ataenda World Cup, waache ujinga na wao. Yaani Kayoko yule akachezesha World Cup nchi gani?
Sasa kama ndio World Cup, kombe la dunia basi, kombe la dunia.
Ya nchi gani? Nchi gani? Wewe naye Chagamba wewe pia kitakuwa mpira hujui bwana.
Dosa, kama Kayoko angesimamia sheria za mpira, nani angefungwa?
Simba angefungwa zaidi ya goli 3.
Angefungwa zaidi ya goli 3.
Zaidi ya goli 3.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanavyolalamika ya kwamba alimeza, tunatumia kauli kumeza penalti zao, bado matokeo angekuwa vingine kama angenyoa.
Ya, yani hilo lipingiki. Hilo halipingiki. Niliwahi kukuambia Yanga ana sababu zaidi ya 1 million kumfunga Simba.
Ndio.
Simba sababu zao zilikuwa hizi dakika 90 wanaamini wao kwa nyumbani, alafu wanaamini zile imani zetu.
3. Wanaamini na zeme nzetu.
Hamna hizo.
Wewe.
Waganga 200.
Nasikia watu wanapishana siku tatu tu. Watu wanagombana. Wewe kwa nini unapita huku?
Waganga 100 ngapi? Waganga 200. Alafu upande wa pili kwa waganga hawa.
Watatu.
Shughuli ikaisha.
Wewe waganga umewaona wapi hao 200? Waliingia uwanjani wote.
Waliingia uwanjani?
Chagamba, mambo ya juu. Mambo ya juu, endelea tukuzungumzia mpira.
Sasa Dosa, tuzungumze kitu kimoja. Mashabiki wengi wa Simba wanasema ubingwa ndo basi, kwa sababu mechi ya Jumamosi ilikuwa inaamua nani anakuwa bingwa. Na kwa sababu ameshinda Young African, wanaamini kabisa kwamba Young African sasa hivi anastahili kupewa nafasi kubwa ama kupewa ubingwa moja kwa moja. Kwako ikoje? Kwanza ni chama lako, lakini unaamini kabisa kwamba Young African ndo tayari kombe lile lianze kuchorwa chorwa pale au?
Kwa nini sio Singida ambaye anaongoza ligi?
Watu wanajua kamshikia mtu ile. Yeye anachokisema kwenye hesabu zake, ubingwa kabla ya ligi kuanza kwa Simba na Yanga, na mmoja akimfunga mwenzake kwenye hizo hizo mbio, hana uwezo wa kusimamishwa na mtu mwingine tena.
Chagamba, niliwahi kukuambia kwa namna Simba alivyoanza ya mashindano ya ligi kuu msimu huu. Alimfunga hizo timu alizozifunga, Simba kwa anahitaji pointi 6 ili ajihakikishie kuwa bingwa mpya wa nchi.
Wale ambao walikuwa washawafunga hapo nyuma, si ndio?
Wale kwa ambao wamewafunga wale. Alimfunga nafikiri Tabora, si Fountain Gate, Dodoma na nani mwingine?
Fountain, Dodoma, Akaja Kasulu na nani na Coast,
Na Coastal. Lakini namna vile alivyoanza mimi nilikuwa naamini Simba anahitaji pointi 6, yani michezo miwili. Ilikuwa anamhitaji Yanga, afu alikuwa anamhitaji Singida Black Stars.
Baada ya kuwafunga hao
Safari ilikuwa nyeupe. Yaani pale kwa mwingine wote kuunda kumzuia Simba. Cha ajabu Simba amekwenda kuangusha pointi muhimu dhidi ya Coastal. Na ninakwambia katika mchezo ambao umeumiza Simba ni ule wa Coast. Huu wa Yanga watu wengi walitarajia Simba anafungwa.
Na huenda kama ulivyokuwa unazungumza kabla ya mchezo kwamba pressure kubwa Simba waliipata baada ya mchezo wa Coast.
Lazima, lazima. Kwa mtu mwenye kujua mpira, matokeo ya Coast dhidi ya Simba ndio amewavuruga Simba kisaikolojia.
Kwa hiyo bado unampa nafasi Simba kuchukua ubingwa.
Nampa nafasi ya kucheza vizuri.
Unampa nafasi ya kucheza vizuri.
Ya kucheza vizuri.
Sio ubingwa tena.
Sio ubingwa. Ubingwa bado. Niliwahi kukuambia duniani hakuna timu iliyosajili wachezaji 10, 15 plus msimu huu ikachukua ubingwa. Hilo naelewa na nitakwambia kila siku. Simba wanachohitajika sasa hivi wao ni kutafuta kucheza nafasi ya Champions League.
Ambayo nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Lakini wakiendelea na miemko yao hii, wakiendelea na hizi pressure zao, Simba anarudi nafasi ya 5.
Maana yake ni kwamba wewe unaungana na Mzee Saidi mjomba wako.
Simba haizi kuchukua ubingwa bado.
Unaungana na Mzee Saidi?
Yeye ndo alivyosema Mzee Saidi.
Amesema kwamba Simba ubingwa basi.
Wakati mwingine saa mbovu husema ukweli.
Kwa ile saa mbovu.
Wakati mwingine nimesema saa mbovu husema ukweli.
Dosa, tumalize kwa ulivyoona Young African. Ni kweli unaamini kuna wakumzuia Young African kwa hizi timu zilizobaki?
Yanga anahitaji pointi 6.
6.
Basi.
Zipi na zipi hizo?
Yanga anahitaji pointi ya Ihefu na Azam FC.
Azam, Singida. Singida ndugu yenu nasikia.
Si ndio huyo? Singida si ndio huyo Ihefu?
Nasikia ndugu yenu.
Sina uhakika nalo. Yanga akifanikiwa kuchukua hizo pointi, hiyo imeisha.
Imeisha. Akichukua ya Azam, akachukua ya EF ambaye sasa hivi ndo Singida, si ndio?
Ihefu amemaliza.
Bwana wewe.
Yaani hapo ndio kwa amemaliza kabisa. Tusitarajie tena Osu round ya pili atacheza na Simba.
Wengine watabaki wanasindikiza bingwa washamjua.
Na wasipokuwa makini hatacheza hata shirikisho.
Simba au?
Kawaambie wasipokuwa makini hawatacheza hata shirikisho.
Shirikisho. Kwa nini? Yaani mbona kama nafasi ya tatu pia anaweza kaikosa?
Wanacheza kwa pressure. Wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini pressure. Na moja pressure, umeona juzi Simba baada ya kuruhusu lile goli, kiongozi wao ameenda kumwataki goalkeeper.
Nimeiona hiyo.
Sasa wewe unaelewa hiyo?
Kwani si sahihi? Na ni moja kati ya watu ambao wameumizwa na matokeo ukiacha nafasi ya kiongozi, pia ni shabiki wa mnyama.
Hapana. Kiongozi hataki kujulikana, hataki kujulikana yeye ni shabiki. Astili kwenye nafasi yake ya uongozi tu. Huwezi kiongozi mkubwa kama Magori kwenda kumwambia Kamara kauza mechi. Haiwezekani. Diarra alishawahi kufungwa magoli ya kizembe dhidi ya Ihefu msimu uliopita chuma 2-1. Ulimuona kiongozi wote wa Yanga kwenda kumshtaki?
Hapana.
Ulimuona shabiki wote kumtupia lawama?
Hapana.
Kwa nini hawajamtupia?
Maana kile kitu hakifai kumbe.
Hakifai. Yale mambo tuachiwe sisi vizuruda. Kamara umeuza, tuachiwe sisi.
Nyie ndo mseme sasa huko.
Sisi ndo tuseme.
Bwana wewe.
Lakini Magori wakwenda kumtaki nani Kamara? Yo, sijui Harris kakutana naye wapi, wanachunguza mpaka passport Harris alipofika.
Kwani Hersi na Kamara walikuwa nchi moja huko?
Si zile hatua hatua za ndege. Unajua kuna nchi ukienda lazima kituo.
Unaweka kituo.
Mfano huwezi kwenda Morocco mpaka ufike wapi? Uturuki.
Kwa ni kweli kwamba Hersi lakini alikuwepo nchi moja, alikuwepo nchi moja na mimi ninachokiuliza hapa, Hersi na Kamara.
Si safari. Hata kama ni kweli ni safari, asisafiri. Chagamba, hizi ni tabia za Simba.
Nataka nijue tu, mimi sio kama tabia za Simba au Yanga. Hersi na Kamara hapa karibuni wamekutana nchi moja.
Hawajakutana nchi moja.
Yaani kipasipoti pasipoti.
Inawezekana ki passport, lakini sio dhambi. Sio dhambi.
Si wote ni binadamu tu. Si wanasafiri?
Hawajakutana kweli?
Chagamba, hii issue iliwahi kutokea mwaka mmoja wa nyuma. Simba baada ya kufungwa na Yanga alienda kumwataki Chama. Nafikiri alikuwa ni marehemu Hans Poppe. Alichokifanya Magori amekopi ile kauli ya nani, ya Hans Poppe. Na hili jambo kwenye mpira halina afya. Wachezaji wamepambana dakika 90 ya mchezo. Mpira unahitaji makosa ili uadhibiwe. Kamara kasefu ngapi?
Nyingi mno.
Hivi kuna mtu aliwasaidia mchezo juzi kama Kamara?
Mimi nafikiri kama ni kuchoma angechoma mwanzoni yule. Kuna matukio huku mwanzo huku.
Sio watu kwa wanapokuja. Dube kuna kipindi moja alimchungulisha, akanyosha bega akaumia bega mchezaji wa watu. Leo hii kauza na mashabiki wao walivyokuwa akili ndogo nao wanaungana na zile kauli.
Mashabiki wengi hawajaungana na Magori, wameungana na kumzungumzia Ramadhani Kayoko Pilato wa mechi ya Jumamosi.
Si nimekuambia Kayoko mechi ile mshinda?
Kwa nyewe mna lawama zenu pia.
Na mimi nikakwambia issue ya Kayoko ni issue endelevu. Nikakurudisha mchezo wa Azam na Simba. Azam kanyimwa penalty mbili, matukio tofauti. Refa huyu Ramadhani Kayoko. Baada ya hapo watu wakaenda kujenga ukuta huko.
Kwa tumalize. Baada hapo
Watu wakaenda kujenga ukuta kwa Kayoko. Kwa hiyo unajua hilo.
kwa tumalize hivi. Watu waanze kumsindikiza Yanga kuelekea ubingwa. Nahitaji kauli moja. Watu waanze kumsindikiza Yanga kuelekea kuchukua ubingwa.
Mimi nasubiri acheze michezo miwili. Acheze na Azam, acheze na
Ndio. Fountain.
Akizifunga hizo timu mbili, siku hiyo atakiwa Yanga tumbatize kwa bingwa mpya.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Bwana
Usitarajie Simba hii atakuja.
achukue nafasi ya kwanza tu.
Anasubiri nani, mechi ya marudiano ni raundi ya pili. Babu, kuna watu wameingia.
Yanga pale.
Hiyo nitakupa exclusive hiyo.
Kuna watu wameingia mle ndani.
Kuna mtu mmoja anapiga mguu wa dhahabu. Anatokea Kongo huko.
Hiyo dirisha dogo hiyo. Nao wanasema Elie Mpanzu atakuwepo.
Alafu huyo mtu kaletwa kwa sababu ya Shabalala tu. Maana Shabalala tunafanya kisoye.
Kwa anakuja winga.
Ule upande wa Shabalala.
Ndo analetewa mtu.
Unajua Simba muhimili wake mkubwa ni kina Shabalala na kina Kapombe. Ndio wachezaji waandamizi. Kwani tunataka kufanya kuwatoa kwenye ile timu. Na kuwatoa kwenye ile timu lazima tuwalete wachezaji wenye kasi zaidi ya wao.
Ya wao waonyeshe kwamba nyie tayari.
Mmeshamalizika. Nendeni mkatafute timu ya veterani sasa hivi mcheze. Wewe miaka 14 na nini Shabalala anacheza timu moja tu. Kila mchezaji anokuja yeye ambaye afiti.
Ila ndugu yangu unasikia ukoona kwa Mazembe kumeshaanza kuungua moto.
Kuna nini? Kuna nini?
Yaani ile nafasi iko wazi hivi.
Kuna nini? Ya nini?
Ya klabu bingwa kule hivi tu.
Mbona unaulizi kuhusu nani Mavambo?
Hivi tu. Mavambo ndugu yangu, Mavambo nilikuwa na swali la mwisho kabisa. Ulimuona lakini? Tumalizie hapo.
Watu wanasema kiko wapi?
Debora Fernandez Mavambo. Mbona wanasema kama alikuwa anarudisha mpira nyuma tu muda wote?
Watu wanasema kiko wapi Mavambo wako uliomsifia?
Ndio nakusikiliza wewe.
Chagamba, nenda karudia ile mechi tena. Baada ya dakika 90 ya Kayoko kupiga firimbi, wachezaji zaidi ya 7 walimfuata Mavambo kumpa fair play. Bravo.
Wachezaji wa timu gani sasa?
Wa Yanga 7.
7 wakaenda kumpa fair play Mavambo.
Hey, nenda kaangalia ile mechi.
Wewe.
Ndio maana mimi tena leo nakwambia kupitia hiki kidole chako kinaitwaje?
Finest Online hiyo.
Kinaitwa nini? Finest.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi. Na mimi najua wewe mwananchi unajita nini? Mavambo hastahili kucheza Simba.
Hastahili kucheza Simba.
Hata kidogo.
Kwa nini? Kwa timu ya hapa Tanzania anastahili kuwepo wapi?
Kwa karba ya Mavambo, kwa status ya Mavambo na umri wa Mavambo hastahili kucheza Simba.
Anatakiwa akacheze wapi?
Anahitaji timu ambayo msimu unachukua ubingwa.
Young African.
Timu yote ambayo inahitaji ubingwa kwa msimu.
Sio Simba.
Simba inahitaji ubingwa msimu huu. Nani kakwambia?
Si wenyewe wanasema wanajenga timu lakini pia wana compete kwenye ubingwa.
Kina nani? Waseme hadharani.
Nimemsikia Mo akizungumza kwenye mkutano mkuu.
Wanasema
Wanajenga timu huku hawajitoi kwenye mbio za ubingwa kabla mjawafunga tu.
kawaulize baada ya mchezo wa juzi kama watasema hizo kauli.
Wewe.
Nafasi ya ngapi wapo?
Sasa hivi.
Babu yule Mavambo. Umeona Yanga alivyokwenda na ile homework baada ya kuwa tunamzungumzia sana Mavambo. Aliyekuwa Mudathiri haya, aliyekuwa Khalid Aucho, akaweka Maxim pia.
Akaweka Max pia
Azizi akalazimishwa kushuka kuja kuisaidia.
kwa sababu ya Mavambo. Debora Fernandez Mavambo. Hatari mtu chuma.
Kaumia Kagoma ameenda kuleta ule marasta nani yule?
Akojefa.
Hamna kitu.
Wewe. Wewe mwanangu alikuwa anaziminya fulani hivi.
Hamna kitu.
We.
Hamna kitu.
Sema ukweli. Du.
Chagamba mchezaji anajulikana.
Anajulikana.
Yaani kuna mchezaji natural alafu kuna mchezaji artificial. Mchezaji tuweze ukamtengeneza kama vile Kibu. Kibu ni mchezaji alotengenezwa. Sijui unaelewa?
Ametengenezwa. Yaani sio uasilia.
Ametengenezwa. Sio uasilia wake.
Kibu alivyokuwa Mbeya City alikuwa anacheza namba 9 na alikuwa anafunga vizuri. Sasa hivi anacheza wapi?
Anacheza 7 huko.
Kwa sababu gani anacheza sababu?
7, 11.
Kwa sababu Simba wamemuona huwa na maguvu, aende akapambane nao. Na alhamdulillah linapambana bwana.
Wewe.
Anapambana.
Oya.
Ile line up ya Yanga ilikuwa jamaa tutamzuiaje huyu?
Mwanangu alikuwa akija pale unasikia watu wameondoka naye.
Kama mzee Saidi linavyokuja hivi.
Saidi tena.
Osha kumona sina mechi yetu na maskari pale mzee Saidi tumempa namba.
Mmempa namba.
Aya.
Mnataka mmuue mzee wetu.
Aya ya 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 ya. Hiyo hatari.
Mimi nataka tumalize kitu kimoja. Mna mchezo unaofuata, lakini Simba ana mchezo unaofuata. Kuna namna matokeo ya juzi yataziathiri timu zote mbili. Labda Young Africa ni kupata morali zaidi ama Simba kupata ule ubaridi wanasema baada ya kupoteza mchezo uliopita, ama morali itapanda baada ya kupoteza.
Yanga na Coast hamna kizuizi.
Hamna kizuizi. Tuhesabu goli.
Simba na Prison. Simba ana possibility. Anaweza akashinda na anaweza akapata sare. Kwa sababu moja ambayo linamwathiri Simba ni kupoteza mchezo huu dhidi ya Yanga. Lakini anaamini ninocheza naye mimi ananijua na ndio mtu alomnyima ubingwa msimu uliopita.
Ndio.
Kama unakumbuka Prison alimfunga Simba.
Hawa walimtwanga 2-1.
Mbangula huyo.
Mbangula Samson. Mtu chuma.
Na nenda kutana naye tena.
Ana dribble ndefu afa anaikuta tena.
Na goli lake la shoto.
Samson Mbangula.
Hizi timu wewe. Yaani Simba leo hiyo anakwenda kwa attention kubwa kwa Prison.
Sasa ndo mpinzani wake wanasema kwamba ukishaambiwa hao ndio unaokutana nao wote wanakuzuia kwenda kuchukua ubingwa, kwa piga.
Sio rahisi. Sio rahisi kwa Simba.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Bado.
Bado. Ingawa Prison msimu huu iko vizuri sana, lakini ile saikolojia ya Simba imevurugika.
Nimeona juzi Azam kaenda kachukua pale mbona. Na wamekosa magoli kibao.
Azam
Saduni kama 8 hivi kazikosa.
ana shida gani Saduni?
Mimi najua basi.
Au timu nayo inamuumiza?
Kwa mnamtaka msogeze kwenu ile.
Babu ile winga yenyewe ile natural winga ile.
Wewe wataanza kumshtua engineer.
Ah, lazima.
Mtamlaumu yule.
Yupi?
Yule Saduni.
Chagamba. Kwani Charles Barua analaumiwa?
Nani?
Charles Barua.
Charles Barua wapi?
Huyu wa Simba huyu anaitwa sijui Barua.
Edwin Balua.
Edwin Balua. Analaumiwa yule.
Yule bado yuko kwenye ukuaji wenyewe wanasema.
Saduni.
Naye yuko kwenye ukuaji?
Saduni hana timu.
Hana timu.
Lakini ni bonge moja la mchezaji.
Tumalize. Unamalizaje? Wanakusikiliza wana familia yako, mashabiki zako ambao hawajaridhika mpaka wamsikie Dosa Mavambo.
Ile la Mavambo unalipenda.
Ndio nickname ambayo inakupendeza zaidi kuliko kuita Dosa Yanga.
Hivi itakuwa ni dhambi kujezia Yanga afu nyuma nikaandika Mavambo?
Hamna shida, mbona kuna watu walikuwa wanaandika Chama na bado anavaa jezi nyekundu?
Ah, hiyo mimi itanipigisha shoti hiyo.
Hamna, kitu cha kawaida mpaka anakuja. Yaani unasikia ukishaanza kumvaa Mavambo kama wana Yanga walivyokuwa wanamvaa Chama.
Alafu umenikumbusha kitu kimoja. Mashabiki wa Simba na Yanga juzi wameonyesha ungwana sana kwenye ule mchezo.
Kwenye kipi?
Yaani baada ya kocha viungo kumwambia Chama unaitwa kule, uwanja mzima ukasimama ukampiga makofi Chama, Chama. Yaani Simba wenyewe walisimama wakampiga makofi nani?
Chama.
Yanga wamesimama kumpiga makofi nani?
Chama.
Chama akaenda kupewa ile free kick, Simba wote wakakaa chini, Yanga ikawa imesimama vile vile.
Ngoja tutawauliza mashabiki wa Simba walimpigia makofi?
Kwa nini wasimpige makofi?
Ndio nataka nijue, wewe unaweza ukawa unawasingizia.
Mimi nimekaa jukwaa la Simba.
Sawa. Ujumbe wako wa mwisho. Wana Yanga wanakuangalia, wana Simba walioambia ubingwa wasahau wanakuangalia.
Ah, Simba yani ni uhakika. Na Simba nawaambia kwa sababu wasiendelee kuwapa pressure wachezaji wao na timu yao. Huenda kilichotokea juzi kikawapata zaidi mechi zinazokuja.
Umemaliza hivyo.
Ah, mimi nawaambia tu Yanga na Simba tuzipe support timu zetu. Simba anahitaji support na Simba anahitaji kuungwa mkono. Yanga anahitaji support. Simba anahitaji support na kuungwa mkono. Unanielewa vizuri?
Yanga anahitaji support.
Basi.
Masuala kuungaunga mkono mshaunga nyie.
Sio, unaelewa vizuri?
Nishakuelewa.
Simba anahitaji nini?
Anahitaji support na kuungwa mkono.
Yanga?
Anahitaji support peke yake.
Umenielewa vizuri?
Nimeshakuelewa.
Tuachie hapo.
Washaelewa wenyewe. Ila kilichomtokea Mazembe huko. Ingekuwa ndo Bongo hapa.
Angekufa mtu.
Wamepiga mtu.
Angekufa mtu.
Wamepiga mtu.
Hii nchi sio mchezo.
Dosa, tutakutana baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Coast.
Mechi rahisi sana hiyo.
Sawa, tutakutana tuzungumze kwamba Aucho kachia chuma ngapi. Aucho anafunga hiyo mechi.
Aucho kinachomfanya asifunge hivi sasa, Aucho anacheza chini sana. Unajua, tumalize hili. Watu wengi wamemjua Aucho kwa kuwa wanacheza Yanga.
Aucho huko kote huko alipocheza huko alikuwa ni namba 8. Aucho alikuwa anamaliza msimu na magoli 10 mpaka 12.
Hiyo kabla ya kuja Young Africa.
Kabla ya kuja Young African. Sio unaelewa? Kwa sababu huko alipopita alikuwa anachezeshwa yeye namba 8 na alikuwa namba 8 kweli. Lakini sasa hivi tumeamua kumfanyaje? Kumpeleka namba 6 Faisal, tukampeleka namba 8.
8.
Hayo ndio mabadiliko. Lakini watu wengine hawaelewi, wanakuambia Aucho tu namba 6 peke yake. Aucho ni namba 8, general kabisa namba 8.
Waulize wameelewa, waulize.
Wanajua, maana ili waelewe wao wanajua.
Waulize wameelewa. Wameelewa kwanza afu ndo utauliza wanajua.
Eh bwana, niwahitaji
Mashabiki zako, wewe sema mashabiki zangu.
mashabiki zangu, mmeelewa? Aucho kabla ya kuchezeshwa namba 6 alikuwa namba 8 huko, na alikuwa anamaliza msimu goli 10 mpaka 12.
Huko walikokuwa wanacheza.
Na kuna uwezekano Aucho tusiwe naye msimu ujao. Tumalize hilo.
Kuna watu wameleta hivi au mmeshapata mbadala? Hii au mbadala? Yale ngoja basi.
Tumalize hilo.
Yale ulikuwa unasema siku ile au ni mbadala?
Kaletwa mtu, si nilikwambia? So yule ambaye alikuwa anamsema, kuna mtu kaletwa zaidi ya yule sasa.
Kuna watu washashtuka sasa hivi moyo pa. Wakisikia kuna mtu kale.
Mabambo.
Wajua tayari. Bwana, nimemaliza na Dosa, nitakuja kumfuata baada ya Simba kucheza na Prison, Young African kucheza na Coast. Ila mpaka sasa hivi msimamo wake umesimama upande mmoja. Wana Simba msahau mambo ya ubingwa, na sio kwa sababu mmefungwa na Yanga. Alikuwa ashasema hata kabla ya mchezo, timu ikibadilisha wachezaji wengi kwenye msimu mmoja itegemee kujijenga na sio kugombania makombe. Ingekuwa kitu cha ajabu alichokizungumza yeye siku ile. Ingekuwa kitu cha ajabu akisikia Simba anachukua kombe la ligi kuu. Lakini vile vile baada ya kupoteza mchezo wa juzi, Dosa maliza basi, nilikuwa kama nataka kuzungumza hivi.
Hamna jingine.
Hamna jingine.
Nitakuja kuzungumza issue ya Pacome.
Isha Pacome. Bwana, kuna exclusive na musu Pacome, hiyo itunze sasa.
Hiyo
Umeme upo?
wa kutosha.
Unit zimo?
Za kutosha.
Haujakatika umeme? Maana kuna friji zingine waga zinatoa tu, zinashusha hivi.
Nitakuja kupa hiyo issue ya Pacome.
Isha Pacome hiyo.
Pacome Zouzoua.
Alafu nimesikia kwa mbali na mimi nakupa za ndani.